Hallelujah. Mwathani agocwo. Tuikare thĩ.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
Wacheni twende katika kitabu yetu
Rekei tuthiĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gitũ.
1 Samuel chapter 31
Samueli wa kwanza 31,
na tutaanza kusoma mstari wa kwanza.
twambĩrĩrie gũthoma o mũhari wa mbere.
I know today ni siku ya baptism,
Nĩ ndĩramenya ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩbatithio,
lakini wenye kubatizwa wanaelewa,
no andũ arĩa marabatithio nĩ maramenya na nĩ marutĩtwo,
wamefundishwa. So I am not going to repeat again. na kwa hivyo sitarudia tena. It is one of the seven mandates
Ni moja ya yale mambo saba
that the Lord Jesus commanded us to do.
ambayo Yesu Kristo alituamuru tukafanye.
So we are not going against the law.
Kwa hivyo hatufanyi kinyume cha sheria.
That is one of the seven mandates.
Hiyo ni moja ya yale majukumu saba.
Alisema,
Akasema hata hivyo,
therefore, go, make disciples of all nations,
kwa hivyo nendeni mkafanye wanafunzi kwa mataifa yote,
baptize them in the name of the Father
mkiwabatiza katika jina la Baba
and of the Son and the Holy Spirit, and teach them, na nitakuwa pamoja nanyi.
na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na mkawafundishe, na nĩndĩkoragwo hamwe na inyuĩ.
So whatever we are doing is not against the law.
Kwa hivyo chochote tunachokifanya sio kinyume cha sheria.
Even Jesus Christ did it.
Hata Yesu Kristo alifanya vile.
So we are the followers of Jesus Christ,
Kwa hivyo sisi ni wafuasi wa Yesu Kristo,
and I believe that is why we are doing that.
na ninaamini ndio maana tunafanya hivyo.
So I am not going to talk about baptism
Kwa hivyo sitanena kuhusu ubatizo,
because wenyewe wanajijua na wametayarishwa.
tondu arĩa marabatithio nĩ moĩ na nĩ maharĩirio.
1 Samuel chapter 31,
Samueli wa kwanza 31,
and I'm going to start reading from verse 1.
na nitaanzia kusoma mstari wa kwanza.
Now the Philistines fought against Israel. The Israelites fled before them, and many slain in Mount Gilboa. The Philistines pressed hard after Saul and his sons, and they killed his sons Jonathan, Abinadab, and Malchishua. The fighting grew fierce around Saul, and when the anchors overtook him, they wounded him critically. Saul said to his armor-bearer, "Draw your sword and run me through, or these uncircumcised pharaohs will come and run me through and abuse me." But his armor-bearer was terrified and would not do it. So Saul took his own sword and fell on it. When the armor-bearer saw that Saul was dead, he too fell on his sword and died with him. So Saul and his three sons and his armor-bearer and all the men died together that same day. When the Israelites along the valley and those across Jordan saw that the Israelites' army had fled and that Saul and his son had died, they abandoned their town and fled. The Philistines came and occupied them. The next day, when the Philistines came to strip the dead, they found Saul and his three sons fallen on Mount Gilboa. They cut off his head and stripped off his armor. And they sent messengers through the land of the Philistines to proclaim the news in the temple of their idols and among their people. They put his armor in the temple of Ashtoreth and fastened his body to the wall of Bethshan. Let's go to the book of 2 Samuel chapter 9,
Kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 9,
and I'll read it from verse 1.
nisome kuanzia mstari wa kwanza.
David asked, "Is there anyone still left in the house of Saul to whom I can show kindness for Jonathan's sake?" Now there was a servant of Saul's household named Ziba. They called him to appear before David, and the king said to him, "Are you Ziba?" "Your servant," he replied. The king asked, "Is there anyone still left of the house of Saul to whom I can show God's kindness?" Ziba answered the king, "There is still a son of Jonathan. He is crippled in both feet." "Where is he?" the king asked. Ziba answered, "He is at the house of Machir, son of Ammiel, in Lodebar." So King David had him brought from Lodebar.
from the house of Machir, son of Ammiel. When Mephibosheth, the son of Jonathan, the son of Saul, came to David, he bowed down to pay him honor. David said, Mephibosheth, your master, he replied, don't be afraid. David said to him, I will surely show you kindness for the sake of your father Jonathan. I will restore to you all the land that belonged to your grandfather Saul, and you will always eat at my table. Mephibosheth bowed down and said, What is your servant that you should notice a dead dog like me? Then the king summoned Ziba, Saul's servant, and said to him, I have given your master's grandson everything that belonged to Saul and his family. You and your sons and your servants are to farm the land for him and bring in crop, so that your master's grandson may be provided for. And Mephibosheth, grandson of your master, will eat at my table. Now Ziba had 15 sons and 20 servants. Then Ziba said to the king, Your servant to do whatever my lord the king commanded his servant to do. So Mephibosheth ate at David's table like any of the king's sons. Mephibosheth had a son named Micah, and all the members of Ziba's household were servants of Mephibosheth. And Mephibosheth lived in Jerusalem because he always ate at the king's table, and he was crippled in both feet. Our Father, in the name of Jesus Christ, we want to thank you this morning. We want to glorify your name, Jehovah, King of glory. We adore you, we honor you, we worship your name, Jehovah. Thank you for this opportunity, Lord, you have granted unto us, oh my Father, that, Lord Almighty, we may come before your throne, O Jehovah. Thank you for showing us kindness and mercy, O Jehovah. Thank you for showing us your love this morning, Jehovah. That is why, Lord, you died on the cross for us, Jehovah, that whoever believed in him, my Father, will not perish but have eternal life, oh my Father. This morning, Lord, we want to thank you, Jehovah, because we believe in you, King of all the glory. That is why, Lord, we are sure this morning, my Father, that you have the eternal life, King of all the glory. We thank you, we worship your name, oh Jehovah. Even at this time, Lord, that you are going to share your word, my Father. We pray, King of all the glory, that you open heaven, Jehovah. We pray, Lord, that you are going to shower us with your blessings, oh Jehovah.
Yes, Lord.
Shower us with your mercies this morning, Jehovah. Renew your mercies upon us, oh Jehovah Redeemer.
Yes, Master.
We pray, Lord, that you are going to bless us, oh my Father. May you impact us this morning, Jehovah. May you empower us this morning, King of all the glory. In the name of Jesus Christ, my Father. I pray, Lord, as your word says, oh Jehovah, that this is the house of mercy, my Father.
Yes, Lord.
May you renew your mercies upon us, O Jehovah, because your word says, O Jehovah Redeemer, that your mercies are renewed every morning, my Father.
Yes, Lord.
I pray, Lord, that you have renewed your mercies upon us, Jehovah, in the name of Jesus Christ, my Father. This morning, Lord, as I share your word, O Jehovah, I pray, King of all the glory, that you are going to speak unto us, O my Father.
Yes, Father.
I pray, Lord, that you are going to interpret your word, O Jehovah, that the Father Almighty, we are going to understand, O Jehovah, what you want us to understand this day, Jehovah. May you heal us this morning, King of all the glory. May you restore us, Jehovah Redeemer, in the name of Jesus Christ, my Father. Let your spirit rain upon us, O Jehovah.
Yes, Lord.
Let your understanding overflow, Jehovah Redeemer, in the name of Jesus Christ, my Father.
Yes.
May your presence be felt this morning, Lord.
Hallelujah.
May your healing be felt this morning, Jehovah, in the name of Jesus Christ, my Father. Lord Almighty, this morning, King of all the glory, many of us, oh Jehovah Redeemer, we have been on the Bethesda pool, oh my Father, waiting for you, Jehovah Redeemer.
Yes, Lord.
As your word says, O King of all the glory, that the man was there for 38 years, oh my Father, waiting for the angel to stir that water, my Father. I pray, King of all the glory, this morning, Jehovah, that you are going to hear us, my Father, as you Walk around, oh Jehovah, as you did on that day, King of all the glory. May you touch us, Jehovah Redeemer. May you revive us once again, oh Jehovah. May you heal us, Jehovah Redeemer. In the name of Jesus Christ, my Father. I thank you, Ramashente Rebayando Robonai.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Remashike Reyanto Robona Mazaya.
Thank you, my Father.
This is the day, Jehovah God, that you are going to touch your people, my Father. This is the day, King of all the glory.
Yes, Father.
Those who have been calling themselves dirty dogs, my Father. This is the day, Jehovah God, that you are going to touch them, Jehovah.
Yes, Lord.
I pray, King of all the glory, that you are going to revive our bones, oh my Father. I pray, Jehovah Redeemer, this day, that you are going to touch each one of us, my Father.
Yes, Father.
We thank you, Rianto Robonai. We glorify your name, my Father. How excellent is your name, O Jehovah. How excellent is your deed, oh my God. You are worthy to receive all the glory.
Yes, Father.
You are worthy to receive all the honor, Jehovah.
Yes, Lord, you are worthy.
You died for us, my God, that we are not going to suffer, my Father. By the stripes that you are beaten, God, we receive our healing, O Jehovah.
Yes, Master. Yes, Father.
My God, you went through shame, Jehovah, that this morning, King of all the glory, we can rejoice because we are not going to experience any shame, my Father.
Yes, Father.
Oh, my God, I thank you. I worship your name.
Imamalanda labasa.
Thank you, Reanto Robona Mazaya.
Asante Baba.
We are at Bethesda pool, God. My Father, we are going to leave this place, Lord.
Yes.
Healed of you, King of all the glory.
Yes.
We are going to leave this place, my Father. Oh, Jehovah, being invited at their table, Lord.
Yes, Lord.
Your word says that Meshibo will eat at your table, Jehovah. Your word says, King of all the glory. In the book of Revelation 3:20, my God, that when we hear your word, Jehovah, when you hear you knocking at our door, Jehovah, and you are going to open our doors, my God, that you are going to enter, you are going to dine with us, oh Jehovah. And we are going to dine with you, King of all the glory.
Yes.
May we open our door this morning, Lord, that Jehovah, you are going to come in, my Father. That you are going to rejuvenate us, oh my God. You are going to empower us, Jehovah Redeemer. We thank you, Jehovah. We give you all the glory and honor, Lord.
Thank you, Lord. Receive it, O Father.
You are worthy of our praises, oh my God.
Yes, Lord, you are worthy.
You are worthy of our honor, Jehovah Redeemer.
Yes, Lord, you are worthy.
Touch us once more, Lord.
Hallelujah.
Revive our bones, oh my God.
Hallelujah.
Revive our hope this morning.
Yes.
Revive our faith, Jehovah Redeemer.
Yes, Lord.
Our faith is anchored on that foundation, my God. We thank you.
Thank you.
We worship your name, Jehovah. You are worthy, King of all the glory. You are worthy to receive all the glory. You are worthy to receive all the honor. I thank you, Jehovah. I worship your name. I glorify your name. I adore you, Jehovah. Ni asante Yesu. Ni asante Bwana. Jina lako litukuzwe. Jina lako lihimidiwe. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na tunaamini. Thank you, Jesus.
Amen. Hallelujah.
Thank you, Lord. You are worthy of our praises.
Yes, Father.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord. We glorify your name, Lord. Thank you for your mercies.
Yes, Master.
They are renewed every morning. This morning you renewed your mercies upon us.
Hallelujah. Hallelujah.
Thank you, Jesus. John chapter 5, verse 1.
Yohana mlango wa 5 mstari wa kwanza.
The word says, I'm not going to read.
Neno lasema, sitasoma.
The word says that sometimes later,
Neno lasema ya kwamba wakati mwingine baadaye Yesu agicera,
Yesu akatembea. There was a feast of there was a feast.
pakawa na sikukuu.
And the word says in that area there was a pool.
Na neno lasema katika eneo hilo palikuwa na kidimbwi.
The pool was called Bethesda.
Kidimbwi kilijulikana kama Bethsaida.
The word Bethesda means
Jina Bethsaida linamaanisha
a house of mercy.
Nyumba ya rehema.
A house of mercy.
Nyumba ya rehema.
We have been visiting the house of mercy.
Tumekuwa tukitembea katika nyumba ya rehema.
We have been coming here every day.
Tumekuwa tukija hapa kila siku.
The house of mercy.
Nyumba ya rehema.
We have read in the book of 1 Samuel chapter 31.
Tumesoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza 31.
And the word of God says that there was that battle between Saul and the Philistine.
Na neno la Bwana lasema ya kwamba palikuwa na ile vita kati ya Wafilisti na Sauli.
And the battle became fierce.
Na vita vikachacha.
It was growing stronger and stronger.
Vikaendelea kuchacha na kuchacha.
They were targeting on Saul and his sons.
Walikuwa wakilenga mfalme Sauli na wanaye.
And when Saul was injured,
Na wakati Sauli alipojeruhiwa, akamuita mbeba silaha wake.
he called the armor bearer. He told the armor bearer, come finish me.
Akamwambia mbeba silaha, njoo unimalizie,
Because this uncircumcised Philistine,
kwa sababu hawa Wafilisti wasiotahiri watanimaliza.
they are going to finish me. And I know they will be singing out there
Na basi watakuwa wakiimba wimbo huko nje vile ambavyo wamenifanyia.
what they have done to me. But the armor bearer said no.
Lakini mbeba silaha akasema la.
So Saul took the spear himself.
Kwa hivyo Sauli akauchukua mkuki,
And when he took the sword,
na baada ya kuchukua mkuki
he lied on it and he died.
akauangukia na akafa.
When the armor bearer saw that Saul was dead,
Wakati mbeba silaha alipoona ya kwamba mfalme Sauli amekufa, pia naye akajiua.
he also killed himself. The three sons of Saul were dead.
Wana watatu wa Sauli wakauliwa pale.
And the word says that when the Philistine came to strip the dead,
Na neno lasema ya kwamba wakati Wafilisti walipokuwa kuja ili wamtoe mavazi, kwa sababu hata kama hawa watu wamekufa,
because even when these people were dead, they still wanted to clear them.
walitaka kuwamalizia.
They found even Saul was among the dead.
Wakapata ya kwamba hata Sauli mwenyewe ako miongoni wa waliokufa.
And the word says that they cut his head,
Na neno lasema ya kwamba wakamkata kichwa
and that they took the four bodies, the five bodies,
na wakachukua ile miili mitano
and that they took them to their temple,
wakapeleka katika hekalu zao,
and that they hanged them there.
wakaviweka viwiliwili hivyo huko.
The word says that the word went by.
Neno lasema ya kwamba
Neno likaendelea.
ati ũndũ ũcio ũgĩthiĩ na mbere na kugwo
That Saul and his family is dead.
ya kwamba Sauli na jamii yake wamekwisha.
So when we read in 2 Samuel chapter 1,
Tunaposoma katika Samueli wa pili mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 17 hadi 27,
from verse 17 to 20, I'm not going to read to 27. We find David writing a song
tunamuona Daudi akiunakili wimbo
talking about Jonathan and the friendship.
akinena kuhusu Yonathani na ule urafiki ulikuwa kati yao.
And there is a line that he was strengthening, that he was emphasizing so much.
Na kuna mahali ambapo alisisitiza sana,
He kept on saying, on Mount Gilboa.
akawa akisema ya kwamba pale mlimani Gilboa,
On Mount Gilboa, that is where the mighty man has fallen.
pale mlima wa Gilboa, hapo watu wakuu wameanguka.
And he even warned these men not to let the Philistine know,
Na akataka hata Wafilisti wasijue,
because the mighty man has fallen on Mount Gilboa.
kwa sababu watu wakuu wameanguka mlimani Gilboa.
Then we go to chapter 4,
Tunapofika mlango wa 4, mstari wa 4,
verse 4. The word of God says there was a boy
neno la Bwana lasema ya kwamba pakawa na kijana kwa jina Mefiboshethi.
by the name Mephibosheth. When the word went through
Wakati hilo neno lilipoenea
and the family of Saul heard
na jamii ya Sauli ikasikia
that Saul and the family are dead,
ya kwamba Sauli na jamii yake wamekwisha,
the nurse
basi wale mwangalizi,
took the boy on her back
msaidizi akabeba kijana kwa mgongo wake na akaanguka.
and she fell. So the boy got injured on his 2 feet.
Na kwa hivyo yule kijana akalemaa miguu yote miwili
And he became crippled at the age of 5 years.
na akawa kiwete akiwa na umri wa miaka 5.
From the 5 years up to adult,
Kutoka miaka 5 hadi utu uzima wake hatusikii kuhusu huyu kijana tena.
we are not hearing about this boy. We are not even hearing that the boy was in that state house again.
Hatusikii ya kwamba yule kijana alisalia katika ikulu tena
Until you go to chapter 9.
hadi tunapofika katika mlango wa 9.
That is where we hear now Mephibosheth mentioned again.
Hapo ndipo tunasikia Mefiboshethi akitajwa.
During this time, During this time, David has already sat on the throne.
Kufikia wakati huu Daudi tayari amekalia kiti cha enzi.
Why was the nurse running away with this boy?
Ni kwa nini mjakazi alikuwa akitoroka na huyu kijana?
When she heard that the house of king has been cleared,
Aliposikia ya kwamba nyumba ya mfalme imefagiliwa yote,
she knew the next person to be chased was the small boy.
alijua sasa yule ambaye atafuatwa sana ni huyu kijana.
So she was learning to go and hide the boy.
Kwa hivyo alikuwa akikimbia kutoroka akamfiche mtoto huyu.
She wanted to take the boy to a secret place where the enemy would not see him.
Akataka kwenda kumficha huyu kijana mahali ambapo adui hawatampata.
But unfortunately, she fell on the way.
Lakini kwa bahati mbaya akajikwaa akaanguka.
So when the boy was injured,
Na wakati kijana alipojeruhiwa,
that was a very good indication
hiyo ilikuwa ni ishara mzuri sana
that this boy cannot be the king.
ya kwamba huyu kijana hawezi kuwa mfalme.
You could not rule when you're a cripple.
Haungeweza kutawala ukiwa kiwete.
So his desire of his destiny going to be a king ended there.
Kwa hivyo hatima yake ya kufanyika kuwa mfalme ikaishia pale.
And Ziba took the advantage.
Naye Siba akachukua sasa usukani.
And he took the boy to Lodebar,
Akachukua kijana akampeleka Lodibari,
a place of no significance,
mahali ambapo hapatambuliki,
a place of hakuna kitu.
kundu gutari kindu.
That is where the boy was taken.
Hapo ndipo kijana alipopelekwa.
And he was taken to a house of Amiel,
Akapelekwa katika nyumba ya Amieli,
a place that atakuwa akisema people of God, andũ a Ngai.
haria akaugaga andu a Ngai.
So he was treated like when you are here,
Kwa hivyo akawa ni kama ukiwa hapa wewe mundu wa Ngai tu, wewe uko sawa tu vile uko, wewe mundu wa Ngai.
wewe ni mtu wa Mungu. You are okay the way you are. Wewe ni mtu wa Mungu. Then he was taken to Amiel, son of Machir.
Alafu sasa akapelekwa kwa Amieli mwana wa Makiri.
When we read about the name Machir,
Tunaposoma kuhusu jina Makiri
it means deceitful.
inamaanisha kudanganyifu.
Kwa hivyo ninataka uone umepelekwa mahali hakuna, unadanganywa wewe ni wa Mungu.
Koguo ndĩrenda wone watwarwo kũndũ gũtarĩ kĩndũ, we ũkahenagio tu wĩ wa Ngai,
Hata Mungu ako pamoja nawe.
ona Ngai arĩ o hamwe nawe, ona Ngai nĩ aragũtangĩkĩra.
Hata Mungu anakushughulikia. So you went there as a boy under leadership of the kingship.
Kwa hivyo ukaenda pale ukiwa kijana mdogo katika chini ya uongozi.
But after many years, the clothes, the shoes, and everything.
Lakini baada ya miaka mingi, mavazi, viatu na kila kitu.
So one day David walked to that place.
Kwa hivyo wakati mmoja Daudi akatembea mahali pale,
He remembered the vow, the covenant he had with Jonathan.
akakumbuka maagano walioyafanya na Yonathani,
And he remembered that one day he swore before Jonathan.
na akakumbuka ya kwamba siku moja alikiri mbele ya Yonathani.
And he remembered even Jonathan swore before him
Na ukumbuke hata Yonathani mwenyewe pia aliapa kumuhusu
that if I become the king,
ya kwamba nitakapofanyika mfalme
I am going to remember you.
nitakukumbuka.
There was that covenant.
Palikuwa na yale maagano.
So when David visited the place of Kiwanja,
Kwa hivyo Daudi alipotembelea kiwanja,
he came and asked, who is remaining in the house of Saul,
akaja akauliza, ni nani amesalia katika nyumba ya Sauli
that I may show him love and kindness?
ili nikaweza kumuonyesha fadhili na upendo wa Bwana?
And when he asked that question,
Na wakati alipouliza swali hilo,
he found the man by the name Ziba.
akapata mtu kwa jina Siba.
So Ziba took the advantage when the boy got crippled.
Kwa hivyo Siba akachukua, wakati ambapo huyu kijana alifanyika kiwete, akachukua fursa hiyo,
He took the boy to Lodebar
akachukua yule kijana kumpeleka bari,
and he occupied the palace.
na basi akaishi pale.
And if you want to know whether he occupied it 100%,
Na ukitaka kujua kama alimiliki
100%.
kabisa,
The word says that he had
jina lasema ya kwamba, na neno lasema ya kwamba akasikia
15 sons.
alikuwa na vijana 15.
Huwezi ukazaa 15 sons
Ndũngĩhota gũciara imwana 15
if you have not occupied the land.
ũcoke ũkorwo ndwĩgwatĩire matũũra macio.
And he had 20 servants.
Na akawa na wafanyikazi au watumwa 20.
So he took over the palace,
Kwa hivyo akachukua usukani wa ikulu,
and he even got servants to work for him.
na basi akawa pia na wafanyi kazi wa kumfanyia kazi.
When the person who is supposed to be in that palace,
Wakati ambapo yule anatakiwa kuwa katika ikulu ako huko Lodebari.
suffering out there, suffering out there.
Ako huko Lodebari.
When David came, he asked, who is remaining?
Daudi alipokuja akauliza ni nani amesalia?
Because David had the answer.
Kwa sababu Daudi alikuwa na jawabu.
He knew that these men died, all of them, during that war.
Alijua ya kwamba hawa watu walikufa wote katika vita,
The three sons and their father died.
wale wana watatu na baba yao.
So no one was remaining in that house.
Kwa hivyo hakuna aliyekuwa amesalia katika jamii hiyo.
So when he came, he was asking, who is remaining in this place?
Na kwa hivyo akaja akiuliza ni nani amesalia katika nyumba ya Sauli.
And Ziba said, there is one who is crippled.
Na Siba akasema kunaye mmoja.
There is one who is crippled.
Kunaye mmoja ambaye ni kiwete.
Hakuna kitu kibaya kama hiyo.
Gutiri kindu kiuru ta kiu.
Your enemy has chased you away.
Adui wako amekufukuza.
Your enemy knows what happened to you.
Adui wako anajua kilichokutukia.
He has occupied your place.
Amejitwalia mahali pako,
He has taken you out there to suffer.
amekutoa huko nje ukateseke.
And when the Lord is asking who is remaining,
Na wakati Bwana anapouliza ni nani amesalia,
you are very quick at answering.
wewe ni wa rahisi sana kujibu.
The one who is here,
Yule ambaye yupo,
he is crippled both feet.
yeye ni kiwete miguu yote miwili.
In short, he can do nothing.
Kwa kifupi hawezi kitu.
In short, he is useless.
Kwa kifupi yeye ni bure.
In short, he is hopeless.
Kwa kifupi hana tumaini.
There is nothing he can do.
Hakuna jambo anaweza kufanya.
And that is why I took over.
Na ndio maana nikachukua usukani.
That is why I am staying here.
Ndio maana ninaishi hapa katika ikulu.
Because that man cannot occupy this place.
Kwa sababu huyu mtu hawezi kukaa katika ikulu.
But I want to say this morning, the mercies of the Lord are new every day.
Lakini ningependa kusema hivi, rehema za Bwana ni mpya kila wakati.
Because David stood there and said,
Kwa sababu Daudi alisimama pale na kusema, mleteni
bring him, and he's going to eat at my table.
na atakula mezani pangu.
If you have followed the line clearly, I believe you have seen that eating at my table has been repeated 4 times.
Kama umefuata laini vizuri, ninaamini ya kwamba umeona kukula katika mezani mwangu imerudiwa mara 4.
Because David was not interested whether Mephibosheth was crippled or not.
Kwa sababu Daudi hakushughulika Mefiboshethi ni kiwete au la.
Because when the mercies of the Lord are upon you, he is not interested with your shape.
Kwa sababu wakati rehema za Mungu ziko juu yako, yeye hashughuliki na jinsi na umbo lako.
He is not interested with the situation that you are.
Yeye hashughuliki katika hali uliomo.
This morning, as I was concluding,
Asubuhi hii nilipokuwa nikitamatisha,
there was that word that was coming that the mercies are new every morning.
kuna hilo neno lilikuwa likinijia ya kwamba rehema za Bwana ni mpya kila wakati.
We read that word in the book of Lamentation.
Tunasoma hilo katika kitabu cha Maombolezo.
And when you read in the book of chapter 5 of John,
Na ukisoma katika kitabu cha mlango wa 5 Yohana,
the word says there was that man who was at Bethesda pool.
neno lasema ya kwamba huyu mtu alikuwa katika Bethsaida.
He stayed there for 38 years.
Alikaa pale kwa miaka 38.
We had Mephibosheth was in Lodebar, and he became a man, and he gave birth to a son by the name Maki, by the name Michael.
Na tunasikia ya kwamba Mefiboshethi alikaa miaka akiwa kiwete hivyo na akazaa kijana.
Ni kumaanisha kutoka mtoto akakuwa kijana akakuwa mwanaume.
Nitakuga atiriri, aumire gukorwo kahii agituika kimwana, agituika mwanake, agituika mundurume.
And he was there crippled.
Na ari hau ari o muonju.
And he knew nothing could be done.
Na ni onaga gutiri undu ungihota gwikika.
This man at Bethesda pool knew nothing will be done.
Huyu mtu katika Bethsaida alijua ya kwamba hakuna kitu kinaweza kufanyika.
Because even when Jesus is asking him,
Kwa sababu hata wakati Yesu anapomuuliza, je, ungetaka kuponywa?
do you want to be healed? He is telling Jesus, I have no one to dip me.
Anamwambia Yesu, mimi sina wa kunitumbukiza.
When the water is stirred, those people who have their relatives, they are the ones who are dipped before me.
Wakati maji yanapotibuliwa, wale watu walio na watu wao, wao ndio wanatumbukizwa mbele yangu.
So I have been in this situation for a long time.
Kwa hivyo nimekuwa katika hali hii kwa muda mrefu.
But Jesus told him, take your mat and go.
Lakini Yesu akamwambia, chukua godoro lako na uinuke uende.
There is a word that I had, and it was so painful.
Kuna neno nililosikia na lilikuwa chungu sana
When I was reading about these two chapters, and I wanted to understand what the Holy Spirit is saying.
nilipokuwa nikisoma hii milango miwili, na nikataka kuelewa Roho Mtakatifu Wasemaje?
I I heard like somebody was talking to me.
Ikawa kuna mtu ananena nami,
And this man told me, "Njokaga kwanyu o muthenya.
na huyu mtu akaniambia, mimi huja kwenu kila siku,
Njokaga kanitha-inĩ o mũthenya.
mimi huja kanisani kila siku, lakini sipati mtu.
No ndikoraga mũndũ." It is not that we are not here.
Sio ya kwamba hatuko.
Okaga akoria no wĩkuo ndĩmuonie tha ciakwa.
Yeye huja na kuuliza ni nani yupo nimuonyeshe fadhili zangu.
Because tumesikia Bethsaida is the other name is a house of mercy.
Tondu twaigua Bethsaida ni kuga atiriri ni nyumba.
Koguo okaga gũtuonia tha ciake o mũthenya.
Kwa hivyo yeye hutamani kutuonyesha rehema zake kila siku,
No akinya gũkũ gũtuonia tha agakora ngoro citũ nĩ cikĩtio nja nĩ Ziba.
lakini anapofika hapa anapata ya kwamba mioyo yetu imetupwa nje na Siba.
Agakora Ziba nĩ atũtwarire kũrĩa kwa place of no significance.
Anapata ya kwamba Siba alitupeleka mahali ambapo hatutajulikana,
Na kũu twĩragwo maisha nĩ mega matirĩ na thĩna.
na huko tunaambiwa maisha ni mazuri, hakuna shida.
Na sisemi ni maisha ya raha, ti maisha maikeno.
Na ndio ni maisha maikeno, sio maisha ya raha.
Ũgatwarwo handũ nĩ ngoma agakuonia nĩ ũiganĩire ona thĩna-inĩ wĩnaguo.
Unapelekwa mahali na ibilisi na anakuonyesha ya kwamba hapo ni pazuri na wewe unatosheleka.
Agakuonia ona kũrarĩra ona kũrarĩra ona kũrwara gũtirĩ na thĩna.
Anakuonyesha hata kulala njaa, hata kugonjeka sio shida hiyo.
Na anakuonyesha Mungu ako pamoja nawe.
Na akakuonagia ati Ngai alio hamwe nawe.
But the Lord is asking this morning, no ũtigarĩte, no ũtigarĩte, nĩgetha ndĩmuonie tha.
Lakini Bwana anauliza hivi, ni nani amesalia? Nani amesalia ili nimuonyeshe fadhili?
And that is why I gave my begotten son Jesus Christ,
Na ndio maana nilimtoa mwanangu nimpendaye,
that whoever believes in me shall not perish, but have eternal life.
ili yeyote atakayeniamini hataangamia, bali apate uzima wa milele.
Arora kona, we are just perishing there.
Anapoangalia anaona tunaangamia tu, kwa sababu tulitupwa nje na mtu akakalia kiti.
Nĩ tondũ nĩ twaikirio nja na mũndũ agĩikarĩra gĩtĩ, na rĩrĩa Mwathani oka gũkũhonia akanjĩrĩria kuga ona wĩ kĩonje, we ona ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka.
Na wakati Bwana amekuja kukuponya, anaanza kusema ya kwamba wewe ni kiwete kwanza miguu yote miwili, hakuna jambo unaweza kufanya, gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka
There is nothing you can do because you are crippled 2 feet.
kwa sababu maa miguu yote miwili.
But I want to say this morning, hĩndĩ ĩrĩa Mwathani Jesu Kristo
Lakini ningependa kusema hivi asubuhi ya leo, wakati Bwana Yesu Kristo
maikarire thĩ na Jesu Kristo na Ngai,
walipoketi chini na Mungu
and they show that the relationship is widening every day.
na wakaona ya kwamba ule uhusiano unaenda ukikatika mbali mbali.
When you read in the book of Genesis chapter 3,
Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3,
where redemption started,
mahali ambapo ukombozi ulianzia, mahali kukombolewa kulianzia,
where redemption started, akoiga no ngũtũma tondũ no mũhaka njokanĩrĩrie andũ aya,
anauliza ni nani nitakayemtuma, kwa sababu ni lazima nilete hawa watu pamoja, kwa sababu katika shamba la Edeni mambo yalizorota.
tondũ mũgũnda-inĩ wa Edeni nĩho maũndũ mathũkire. So Jesus, so tũtingĩikara ũguo.
Na kwa hivyo akasema hatutakaa hivyo.
This is the man and the woman.
Huyu ndiye mwanaume na mwanamke
I used to go there every afternoon
nilikuwa ninawatembelea kila adhuhuri ili nikapata ushirika nao,
to have a fellowship with them. But now there is no fellowship.
lakini sasa ushirika umekatika.
The man is not there.
Yule mwanamume hayuko, yule mwanamke hayuko.
The woman is not there. We want to return this fellowship.
Tungetaka kurejesha ule ushirika.
And when they sat together, and they were asking one another, Tũgwĩka atĩa?
Na wakati walipoketi pamoja na wakawa wakiulizana mmoja kwa mwingine, tutafanyaje?
And Jesus said, I am here.
Na Yesu akasema, mimi niko hapa, mimi niko hapa
I am here. That I may be sacrificed so that we may redeem back these people.
ili nikaweza kutolewa dhabihu, ili tukaweze kuwarejesha hawa watu.
When you read in the book of the Old Testament,
Unaposoma katika Agano la Kale,
you hear the way they used to slaughter goat.
unasikia vile walivyokuwa wakichinja mbuzi,
You hear the way they used to slaughter lamb.
unasikia vile walivyochinja
But that one would not bring back the relationship.
mwana kondoo, lakini hiyo haigerejesha uhusiano,
That one would not bring back the man to God again.
haigerejesha mwanadamu kwa Mungu tena.
And that is why God gave his begotten son, Jesus Christ,
Na ndio maana Mungu alimtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo
so that he may die on the cross,
ili aende akafe msalabani,
so that whoever believes in him
ili yeyote atakayemwamini hataangamia, bali apate
shall not perish, but have eternal life.
So Jesus is here this morning.
Uzima wa milele. Kwa hivyo Yesu ako hapa siku ya leo.
You have an excuse that you have been here for that long.
Una sababu ya kwamba uko hapa kwa muda mrefu.
You have an excuse that you are crippled both feet.
Una kijisababu ya kwamba umelemaa miguu yote miwili.
But Jesus wants to dine with you.
Lakini Yesu angetaka kula pamoja nawe.
Jesus wants to dine with you.
Yesu angetaka kula pamoja nawe.
He is knocking at your door.
Yeye anabisha mlangoni mwako.
And if you hear him knock, open the door and let him come.
Na unapomsikia akifungua mlango na mwingi aingie.
He knows the percentage of your injury.
Anajua majeraha yako yamefika wapi.
He knows how deep they are.
Anajua jinsi ambavyo majeraha yameingia ndani.
And he's ready to restore you back.
Na ako tayari kukurejesha.
Saul decided to end his life.
Sauli akakata kauli ya kujimalizia maisha yake.
The word says that he was critically injured.
Biblia inasema ya kwamba alikuwa amejeruhiwa vibaya.
But he could have taken to the hospital,
Lakini angepelekwa hospitalini,
maybe in a critical unit,
labda katika sehemu ambayo ni ya kushughulikia, na no kone angĩahonire.
na angepona. But he lost hope.
Lakini akakata tamaa.
We heard he said, I don't want this uncircumcised Philistine to finish me.
Tunasikia akisema, sitaki hawa Wafilisti wasiotahiri wanimalizie.
I want to say this today.
Nataka kusema hivi siku ya leo,
It is you to accept to go through that shame.
ni wewe ukubali kupitia katika aibu hiyo.
Wacha nione mahali umejeruhiwa.
Reke nyone tu harĩa ũtihĩtio.
Hata nikikucheka leo utapona.
Ona ndagũthekerera ũmũthĩ ũgakĩhona.
Hata nikiongea yako, it will not stop God doing what he wants to do in your life.
Ona ingĩaria ciaku citangĩkĩgiria Ngai gwĩka ũrĩa abangĩte gwĩka.
So there is no point of ending your life
Kwa hivyo hakuna haja ya kumaliza maisha yako.
except to go and confess what you are going through.
Kubali ukaenda na kukiri ukasema yale unayoyapitia.
Because when Saul was telling his armor bearer,
Kwa sababu Sauli alipomwambia mbeba silaha, mbeba silaha akasema la,
armor bearer said, no, I am not going to finish you.
mimi sitakumalizia.
I am not going to finish you.
Mimi sitakumaliza.
And he took the spear and finished him off.
Na akachukua mkuki akaulalia.
So when David was coming to this house,
Wakati Daudi alipokuwa akija nyumbani hii,
when he was coming to show them kind and love,
alipokuja kuwaonyesha upendo na huruma,
when he was coming to show them the mercies,
alipokuja kuwaonyesha rehema zake,
maybe Saul would benefited from that.
labda Sauli angefaidikia pale,
But he was already died long ago.
lakini tayari alikufa kitambo.
May God help us this morning that even when he's asking you, do you want to be healed?
Mungu na atusaidie asubuhi ya leo, ili hata wakati anapokuuliza, je, ungetaka kuponywa?
Wacha kumwambia watu wetu hawako hapa.
Tiga kumuhe story ati andu aitu matirĩ gũkũ.
Wacha kuleta story mingi.
Tiga kurehe ng'ano nyingĩ.
Tell God, I am here and I am ready.
Mwambie Mungu, niko hapa na niko tayari, nimekuwa nikikungoja ili ukaniponya.
I have been waiting for you so that you may heal me. We heard when David visited this house,
Tunasikia Daudi alipotembelea nyumba hii,
there is something he told Ziba.
kuna jambo alimwambia Siba,
I am going to restore all what was for Saul to Mephibosheth.
nitarejesha chochote kilichokuwa cha mfalme Sauli kwa Mefiboshethi.
And I was looking, he didn't talk about Jonathan.
Na hakunena kuhusu Yonathani, alisema Sauli.
He said Saul. So which means he was to restore so much for this boy.
Inamaanisha ya kwamba angerejesha nyingi sana kwa huyu kijana Mefiboshethi.
Babu ya Mephibosheth alikuwa tajiri sana.
Guka wa Mefiboshethi aligitonga muno akiri muthamaki.
So the Lord wants to restore to us
Na kwa hivyo Bwana angetaka kukuturejeshea
maũndũ marĩa erĩire Abraham, maũndũ marĩa erĩire Isaac,
yale mambo aliyomwapia Ibrahimu, yale mambo aliyomwahidi Isaka, hata kabla kufika kwa Yakobo.
even before he comes to Jacob. He wants to restore them back to us.
Angetaka kurejesha yote kwetu,
Because he said, I am going to restore back.
kwa sababu anasema nataka kurejesha.
Ũracokerio indo cia guka wanyu.
Unarejeshewa mali ya babu zako.
And when I was reading this, I remembered our family.
Na nilipokuwa nikisoma hii, nikakumbuka jamii yetu.
And our family during those old, old, old days,
Na jamii yetu siku hizo za kale walikuwa matajiri.
they were rich people. And I believe those who know us can believe.
Na najua ya kwa, naamini ya kwamba wale wanaotujua wanaamini hiyo.
My grandfather,
Guka witũ,
brother to my grandfather,
ndugu ya babu yangu,
he built his house ya mawe.
alijenga nyumba yake ya ihiga.
Ya rumu saba.
Ya rumu mũgwanja.
In 1914.
1914.
When you go there, it is written somewhere.
Ũngĩthiĩ kuo rĩ, nĩ nyandĩke handũ.
Build,
Mwaki built, ilijengwa.
yakirwo, In 1941.
Yakirwo 1941.
My grandfather now, the brother yake,
Guka rĩu mũrũ wa nyina rĩ,
he was the first person kugura rori.
nĩwe warĩ mũndũ wa mbere kununua lori.
So that family was very famous.
Koguo family ĩyo nĩyoĩkaine mũno.
And when they gave birth to the sons and daughters,
Na rĩrĩa maciarire arĩ na ariũ,
I think wakatupa network hapo.
rĩu magĩte network handũ.
Bwana asifiwe.
Mwathani agocwo.
But when I was reading the word, it was saying,
Lakini nilipokuwa nikisoma neno,
nĩngũgũcokeria indo cia guka wanyu.
nikasikia kwamba nitakurejeshea mali za babu yako.
And I was looking at guka wa Mephibosheth.
Na ngĩambĩrĩria kũrora guka wa Mefiboshethi,
And I was seeing how rich that person was.
na nikawa nikiona vile huyu mzee alikuwa tajiri,
And I was telling God, return to us what was for us those old days.
na nikawa nikimuomba Mungu turudishie yale yaliyokuwa yetu siku hizo za kale.
Icio weraga Abraham, andũ marĩrathimagwo gũkũgerera.
Hiyo ambayo uliahidi Abrahamu ya kwamba watu watabarikiwa kupitia kwako,
Nĩngatua rĩtwa rĩaku inene.
nitafanya jina lako kuwa kuu,
Nĩngarathima arĩa marĩkũrathimaga.
nitawabariki watakao kubariki.
Na saa hiyo amekwambia amuka uende.
Na hĩndĩ ĩyo akwĩra ũkĩra ũthiĩ,
Na hajakwambia where you are going.
na ndakwĩrĩte ũrathiĩ kũ,
Na unaenda na anabarikiwa pale.
na ũrathiĩ na ũkarathimĩrwo hau.
That is what Genesis chapter 12 inasema.
Hiyo ndiyo Mwanzo 12 inatuambia.
Na anaambiwa ukishafika pale, these are the blessings.
Na akerwo wakinya hau, sasa hizi ndizo baraka.
May God bless us with the blessings of our forefathers,
Mungu na atubariki na baraka za babu zetu,
so that we may be rich and dine with the Lord.
ili tukaweza kuwa matajiri na kula pamoja na Bwana.
David kept on saying, he is going to dine with me.
Daudi akawa akisema ataenda kula pamoja nami,
Whether he's crippled 2 feet, he will live like a glad son wa mfalme.
awe kiwete miguu yote mbili, ataishi kama mwana wa mfalme.
May God help us this morning that we are going to live like watoto wa mfalme.
Ngai angĩro tũteithie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha tũhote gũikara ta ariũ a mũthamaki,
That we are going to live like watu ambaye wanajijua.
tũikare ta andũ memenyete,
That we are going to reclaim what was ours.
nĩgetha tũhote gũkinyĩra indo iria ciarĩ citũ,
That we are going to be restored back what was stolen.
ili tukaweza kurejeshewa kilichoibiwa.
And I know Ziba will have no space in us.
Na najua ya kwamba Siba hatakuwa na nafasi mbele yetu, kwa sababu Siba ni kizuizi,
Because Ziba is a blockage. Anakuzuia kila kitu.
arakũgirĩrĩria maũndũ mothe.
Na rĩrĩa araigua nĩ ũrarathimwo ona wĩna kũu waikirio,
Na wakati unapobarikiwa, hata ukiwa na huko,
no arenda gũikia mũgambo ndũkarathimwo.
bado anataka kusema ya kwamba usibarikiwe.
Ninataka kusema asubuhi ya leo that Ziba has no power, that Ziba has no authority, and he has no right against us.
Ndĩrenda kuga atĩrĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ ya kwamba Siba ndarĩ na hinya, Siba ndarĩ na mamlaka, na hana haki juu yetu,
And we are going to proclaim what is ours.
na tutadai kitu chetu,
And we are going to dine on at that table.
na tutaenda kula katika meza hiyo,
And we are going to be restored back what was ours.
na tutarejeshewa kile kilichokuwa chetu.
And I know God is going to bless us.
Na najua ya kwamba Mungu ataenda kutubariki.
We are in the house of mercy.
Tuko katika nyumba ya rehema,
And we are going to receive those mercies.
na tutazipokea hizo rehema.
David kept on saying, atakula kwa meza yangu.
Daudi akawa akisema ati aliriagira metha-inĩ yakwa,
And Ziba and Mephibosheth was restored.
na Mefiboshethi akarejeshwa,
Onena wonja wake nĩ arĩire kwa mũthamaki.
hata akiwa na ule uwete wake akala ndani ya mfalme,
Na Ziba akĩanjĩrĩria kũmũtungata rĩngĩ.
na Siba akaanza kumhudumia tena akiwa na uchungu mwingi.
Ena ruo rũingĩ mũno. Lakini lazima angemhudumia.
No nginya angĩakĩmũrutĩire wĩra, nĩ tondũ nĩ mũriũ wa mũthamaki.
Kwa ajili ni kijana wa mfalme. May we know we are the sons and the daughter of king.
Hebu tukajua ya kwamba sisi ni mabinti na wana wa mfalme,
May we know what the Lord has released for us.
tukajua ya kwamba kile ambacho Bwana ameachilia kwa ajili yetu,
That we are going to enjoy our life 100%.
ya kwamba tutafurahia maisha yetu kikamilifu.
When this man was healed and he was told, carry your mat.
Wakati huyu mtu alipoponywa na akaambiwa chukua godoro lako,
Ngoma itakĩrĩ thoni.
mapepo hayana haya, mapepo hayana haya.
Ngoma itirĩ thoni.
Ameambiwa beba godoro yako uende.
Akerwo atĩ oya godoro yaku wĩthiĩre.
Amekuwa pale for 38 years.
Akoretwo hau mĩaka 38.
Ameponywa.
Nĩahonio, nĩacokerio indo ciothe, acokerio hinya wake, na sasa hapo amebeba godoro lake, amelibeba godoro lake akiimba wimbo wa ushindi.
Amerudishiwa kila kitu. Amerudishiwa ujana wake. And there he carries his mat. Nĩ akua godoro yake. Akĩinaga rwĩmbo rwa gũtoria. Agatũngana na Mũfarisi.
Anapatana na Mfarisayo, anamwambia wewe, siku ni ya Sabato hii unaenda wapi?
Akamũria wathiĩ kũ na godoro? Mũthenya wa thabatũ nĩ kũ ũrathiĩ na godoro?
Siku ya Sabato unabeba godoro ukienda wapi?
Ũratwara kũ?
Unapeleka wapi hii godoro?
According to our system, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhonio mũthenya wa thabatũ.
Kulingana na matendo yetu, hautakiwi kuponywa siku ya Sabato.
Shaitani ona thoni ndarĩ.
Shetani hana haya.
It is a day of setting us free.
Ni siku ya kuachiliwa huru,
It is a day that we are going to be free.
ni siku ya kuachiliwa huru,
Na ngoma itigũtuona rĩngĩ.
na mapepo hayatatupata tena, mapepo hayatatunasa tena.
Na ngoma itigũtũnyita rĩngĩ. Na nĩ ndĩretĩkia mũthenya wa ũmũthĩ kuna jambo Mungu atatenda.
Na ninaamini ya kwamba siku ya leo ni kũrĩ ũndũ Ngai egwĩka.
Gũtiramakania ngoma ikuohete kinyagia rĩ.
Haijalishi mapepo yamekufunga mpaka wapi,
Gũtiramakania ngoma ikoretwo ikiaria negative atĩa kumuhusu.
haijalishi mapepo yamekuwa yakinena kinyume chako namna gani,
Na gũtiramakania ikuohete harĩa House of Mercy for 38 years.
haijalishi yamekufunga pale katika nyumba ya rehema miaka 38.
Ũkaga kanitha but you have no hope.
Unakuja kanisani lakini hauna tumaini.
Ũkaga kanitha, your hope is gone.
Unakuja kanisani, tumaini lako liliondoka kitambo, tumaini lako limekatizwa,
Your hope is cut off. You are there like a dry bone.
uko pale tu kama mifupa mikavu.
But today, the bones are going to come back to life.
Lakini siku ya leo mifupa itarejea kuwa hai,
The bones are going to be revived.
mifupa itarejeshwa,
The bones are going to,
mifupa itasimama tena,
and the body is going to receive that warmth.
nao mwili utapokea ile joto,
Because life has been spoken.
kwa sababu uzima umenenwa.
May you receive life this morning.
Si ukapokea uzima asubuhi ya leo?
May you receive that life this morning.
Pokea uzima siku ya leo, rejeshwa siku ya leo, ponywa siku ya leo.
May you be restored this morning. May you be healed this morning. May you receive your portion this morning. What you have been praying for, may you receive it.
Pokea sehemu yako asubuhi ya leo. Kile ambacho umekuwa ukiombea pokea.
May God take you from that situation.
Mungu na akutoe katika hali hiyo.
You have been singing one song from January to December.
Umekuwa ukiimba wimbo mmoja kutangia Januari hadi Disemba.
May God arise you again to your position.
Mungu na akunyanyue tena, akuinue.
May God take you to your position.
Mungu na akupeleke kwa nafasi yako
May he revive you again.
na akakurejesha tena,
That you will not sing that song again.
ili hauta
Ngoma ciacemania nawe ũciĩre wĩ mũkũre.
na mapepo yakipatana nawe yaambie umekombolewa.
Na ngoma ciakũria wahonio nũ?
Mapepo yakikuuliza umeponywa na nani, na ni siku ya Sabato,
Atĩ na nĩ mũthenya wa thabatũ. Mere niĩ mau mothe ndirenda kũmenya.
waambie mimi sitaki kujua haya yote.
All what I know is that I am healed.
Kila ninachokijua ni ya kwamba nimeponywa.
All what I know is that I am delivered.
Chochote ninachokijua ya kwamba nimekombolewa.
All what I know is that I am restored again.
Ninachokijua ni ya kwamba nimerejeshwa tena, nimerejeshwa nilipokuwa, nimerejeshewa nilichokuwa nacho na nimeponywa.
Nĩ njoketio harĩa ndarĩ. Nĩ njokeirio kĩrĩa ndarĩ nakĩo. Na nĩ honetio. Hiyo tu ndio ninajua.
Ũguo tu noguo ndĩramenya.
Niĩ maya mangĩ ndikwenda kũmenya.
Mambo mengine sitaki kuyajua.
Ũgathiĩ ũkĩinaga ta mũini wa rwĩmbo.
Unaenda ukiimba kama mwimbaji alisema ndio hiyo doge, sijui jambo lingine, najua tu jambo moja, ni msifu Yesu kila wakati.
Oigire ndiũĩ ũndũ ũngĩ. Njũĩ o ũguo, njũĩ o ũguo. Ngocage Jesu hĩndĩ ciothe. That is all what I know.
Hiyo ndio tunayoijua.
God bless you.
Mungu awabariki.
Please, Bishop, tumalizie.
Askofu, come and Orimasa Kayandalai. Can we stand up? Watoto wote muingie ndani ya kanisa. Watoto wote muingie kanisani.